Katika tukio lililovutia hisia za wengi, hasa wanandoa, mwanamke mmoja aliyekiri kupelekwa mahakamani na mumewe ameshtakiwa kwa kosa la kugushi nambari ya akaunti ya benki na kuiba kutoka kwa biashara yao shilingi milioni 1. Rosaline Wamboi Wambugu, ambaye alikuwa mkurugenzi mwenza wa mumewe katika kampuni ya John Enterprises Limited, alikana mashtaka hayo mbele ya hakimu Martha Mutuku na kuachiliwa kwa dhamani ya shilingi 100,000. Kwengineko, juhudi za Rebecca Musau kutaka kutoroka nchini ziliambulia patupu. Polisi walimkamata eneo la Namanga akidaiwa kujaribu kutorokea taifa jirani la Tanzania. Rebecca alijaribu awezavyo kuficha uso wake. Mshukiwa huyu alikamatwa baada ya polisi kutoa taarifa kwa idara ya uhamiaji kuwa macho na kumzuia kuondoka nchini. Polisi leo hii walimfikisha mbele ya hakimu Bernard Nzachio wakitaka mahakama kuidhinisha kumzuia Rebecca kwa muda wa siku 14 kuwawezesha kukamilisha uchunguzi, wakishikilia msimamo kuwa wenzake Rebecca wangali huru na wanahitaji kuwatafuta. Inadaiwa kuwa Rebecca na wenzake ambao wanatafutwa nchini Dubai walilivamia gari moja lililokuwa likisafirisha pesa katika benki moja nchini humo na kuiba kitita cha shilingi milioni 140 kisha kuelekea mafichoni. Hata hivyo, polisi wanadai kunasa milioni 13 nyumbani kwake Kamuru Ruai. Kesi hiyo haikuendelea kwa kuwa wakili wake hakuwa amefika mahakamani. Atafikishwa tena mahakamani hapo kesho. Agnes Olo, Citizen Nipashe.